Nani si? Wengine tulitoroka kwetu kitambo, tutaki watu watuone, tumejificha. Wengine tulitupa mpaka mabwana, sasa watatuona watatusaka. Hakuna haja. Hawatafurahia, hakuna haja. Afadhali hata kama unataka mtu aongee, mwambie kuja. At least, lakini sasa hii hakuoyea hapana.
Okay. Kwa majina naitwa Beth Wanjiku Kimani na ninakaa huku na imefika mahali ninaona ni kama hata huwezi elewa hii ni corona, huwezi jua utaenda wapi. Hawa ni watoto tuko nao, tumejaribu kuongea tujui tutaenda wapi. Sasa tumekutwa asubuhi tunaambiwa tuende. Sasa nauliza, tutauliza rais wetu Uhuru Kenyatta, hii corona na mumefunga mipaka, tutaelekea wapi? Na ni watoto tumebeba, wengine wako na watoto wa siku 2, sisi tutaenda wapi? Hiyo tu ndio tunauliza tu, kwa sababu tulikuja kwa hii shamba like me, I'm in my sixth year, I don't know where to go. Niko na watoto wengine karibu wanne, sijui mahali nitaenda. Sasa nataka tu kuuliza, haki tu itendeke, wahurumie watoto hata wasipotuhurumia sisi. Tujue venye kulienda tukafika hapa na ni kununua, tuko na certificates, we don't know where to go. Please help us because we have nowhere to go to. Na hii ni matinga iko huku ndio imeanza kazi. Mapolisi wamejaa huku, hatujui hata mahali tutatoka, hata hatujui watoto tutaenda kununulia lunch wapi. Hiyo tu ndio naweza sema.
Hapo nimeingia na mzuri. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Ngwenyi Tumbo. Mimi ni mkaaji wa hapa area ya Kamunyonge. Mimi nimekaa hapa zaidi ya miaka 5. Tumejenga shamba, tuliuziwa na certificate. Tukaambiwa certificate itatangulia, baadaye tuongoja title. Tumekaa hapa, tumelelea watoto hapa. Sisi hakuna kitu tumepewa kama notes ya kuonyesha tunafaa kuhama hapa.
Tunakuta ni kubomoa zinabomoa, na sasa tunashindwa tutaelekea wapi, kwa sababu hata notice hatujapewa. Sisi tulikuja hapa tumekaa miaka 6 na tumejenga hapa, na sasa hatujui mahali tunaenda kwa sababu hatujui, hatuna notice. Shamba tulikuja tukakuta ni ya East Ed Company, na sasa tumekuja tukaambiwa ati sijui shamba ni ya Nairobi Water and Sewerage. Sasa tunashindwa ni kitu gani inaendelea pahali pale, kwa sababu sisi hata tukienda kufanya search tuliona hiyo kampuni ndiyo imemiliki na ndiyo inalipia late hii shamba. Sasa tunashindwa tuelekee wapi? Tuko na watoto, tuko na wake zetu wako hapa. Sasa tunashindwa tuende wapi? Hii nayo ndio ni corona imetushika hapa, imeshika nchi hapa. Sasa tunashindwa tutaelekea wapi? Na tungetaka kuuliza kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta aingilie, tujue tunaenda wapi, kwa sababu sisi tunashindwa tunaenda wapi saa hii, na ni kununua tulinunua na tuko na wale walituuzia. Sasa tungetaka waingilie, tungetaka kuanzia huko juu, serikali kuanzia Uhuru Kenyatta atuambie.
Hebu nikuulize, hiyo kampuni yenye mliwauzia, mumecontact wao, wanawaambia nini ama hamjawapata?
Kutoka siku ile tulisikia jana na hatujawapata.
Wakipigwa simu wanasema wanakuja, lakini hawafiki pahali pale.
Nani alikuwa kiongozi wao watu?
Sikuelewi.
Wale watu
Kiongozi ya hiyo group ya hiyo wenye wameuziwa shamba.
Anaitwa Karis ama Kariuki kwa jina.
Jina yake full.
Jina yake full mimi namjua Kariuki, lakini sasa labda niangalie kwa cheti certificate yenye ametufanya nini. Tunamuitaka kiongozi tu kwa sababu ndiye chairman wa hii chama.
Wewe ungeomba nini ifanyike hapa?
Mimi ningeomba serikali iingilie, haki itendeke. Na tuambiwe vizuri kama shamba sio ya Eastland, kama ni ya Nairobi Sewerage, Water and Sewerage, tujue vizuri. Kwa sababu sisi ni pesa tulifanya nini, tuko na zile certificate tulinunua nazo, hata tulikuwa twangojea title zitokee.
Hii shamba zimegawa kiasi gani?
Kuna zingine za 40 by 60 na 40 by 80 na 50 by 100.
Basi majina yangu ni Archbishop Elijah Benson Waburi, na hudumu na kanisa la Isaiah Assemblies of God. Sisi ndio wale watu ambao wameafektiwa na yale mambo ambayo ya kuhama katika area hii, na tulitoka Mathare 4A tukaletwa hapa tume nchi na tuko katika Ruai ambao inasemekana ni area ambao ni ya ziwa. Tungeomba serikali wakati huu kuko na corona na kuko na shinda ya mvua na kuko na shinda hata ya njaa, watu wamefungiwa mipaka, watufikirie vile tutakaa, na tungeomba hayo sababu ni watu tumehangaika, tumekosa singisi, wengine hata ni watu wenye magonjwa makubwa makubwa, na sasa tukiongezewa corona basi tutakuwa na shida. Tunaomba rais atusikize na atuokoe kwenye hii janga, na ni asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Lina Nyangweso Omara, mimi ni Mkisii. Hapa nimekaa miaka 8, niko na watoto, nimekaa kwa hii kijiji. Sasa mimi maombi yangu naomba serikali yetu ya Kenya itusaidie, kwa sababu kwa hii changamoto ya corona tuko na njaa, mvua ni mingi, na tumeambiwa tuhame na hatuna hata fare, hatuna hata mahali ya kuenda. Hata mahali ya mabroti tunaingia tunaambiwa tunakuja na corona. Naomba serikali yetu mtusikie Matiang'i, rais wetu, mtusaidie tu kwa hii changamoto, hata ikiisha ndio watu tujipange kutoka mara hapa. Hatuna mahali, serikali tunaomba tafadhali mtusaidie.
Njĩtagwo Miriam Wanjirũ na niĩ nĩ ta niĩ wa mbere gũkũ twarĩ atumia ta atano 10 ũguo. Na kuma tuoka gũkũ nĩ tuonete o maũndũ na nĩ tũratũire twĩyũmĩrĩirie tũkoiga ke tũikare gũkũ tondũ no gũkorwo nĩkuo kwĩna thayũ. Tũgĩikara na Ngai agĩtũrathima tũkahota kwĩyonera tũcere twa tũbati mũndũ akahũrahũrĩra, ti mahiga nĩ tũnyũmba tũtarĩ kũrĩa tũrĩ na tũrĩ o kuo nĩ twĩyũmĩrĩirie, no rĩu tũrerwo tũthiĩ na mbura na mũrimũ na Uhuru mwenyewe baba witũ nĩwe watwĩ ũrahingire mĩhaka ũroiga tũtikaume gũkũ, mũndũ ndakaume area ĩrĩa arĩ athiĩ area ĩngĩ. Tũrathiĩ kũ baba witũ mwana wa Ngina? Tũrathiĩ kũ mai baba witũ? Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha na tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi, tũtirĩ na gwa gũthiĩ, ũtwethere handũ ha gũgĩikara ĩ, kana ũreke tũikare o gũkũ ĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na kĩ kana kĩ. Irio tũtirĩmaga nĩ kwagĩire maĩ mĩgũnda ĩyo ya kĩanda twathiaga kũrĩma nguo-inĩ, na no twĩyũmĩrĩirie, twagũthaitha ũtũigue.
Kwa majina mimi naitwa Eva. Mimi ni mzaliwa wa hapa na nimelelewa hapa. Huyu shosho mwenye ameongea kilia ni mama yangu. Mimi sina mahali pa kwenda na hawa watoto. Rais, tunaomba utusaidie. Mimi mtoto wangu ndio hawa. Sina mbele wala sina nyuma. Nyumba imejaa maji, hatuna mtu wa kutusaidia. Tunaambiwa kesho ni mwisho, tunatoka. Tunatoka tuende wapi?
Nao. KTN tutaongea nao.
KTN itaenda na K24 itaenda, hiyo ni sure, na KBC.
KBC.
Alafu Citizen wakitaka kubeba wabebe, unajua wanakuwaga na
Kama wataki wachana naye. Sasa nikwambie, sasa bora imeenda kwa station mbili major. So hiyo mambo
Halo. Leo nime.
Hata wengi wanajua kutumia hapo nje. Unajua hapa na huku ni mbali sana.